Kuna client angekwambia, unajua nataka aje, nataka usimame kwa ukuta, usimame aje, nataka nini uji nini kwa ukuta, Nijisulubishe kwa ukuta.
Ujisulubishe.
Mzigo yenye yule jamaa alikuwa nayo, nakumbuka alikuwa na kacheni fulani alikuwa nako. Nikamuuliza hiyo ni ya? Alafu ni kitu ya kwanza nishikwa na kustuka, ile kustuka, hujaipatana na hii, huyu mtu ni ugonjwa ako nayo ama ako sawa, na mimi ndio atanifanya ama kutaenda aje? Nikamuuliza cheni ni ya?
Kwani cheni imefungwa kwa bakora?
Cheni imefungwa, kuna kasta fulani kako kwa hiyo bakora yake, kuna kacheni alikuwa nako. Nikamuuliza, nikakaniambia akachana nako haka na sitakuumiza. Nikamwambia hutaniumiza, niko na ball, staff ni kubwa, hautaniumizaje? Akaniambia saa ni mimi. Aliingia kwa bag, alitoa staff fulani alikuwa nazo, zinakaa kama chains hivi, sijui zilikuwa za kazi gani, but after ametoa nilimuuliza ni za jamaa. Alitoa akanifunga hapa na akanifunga kwa hii mkono ingine, alinifunga miguu zote mbili, akafungilia kwa kitanda pale mwisho ya kitanda, unaona, na akafungilia mwisho ingine ya kitanda, miguu na mikono the same. So nilibaki bila nguo, niko na mimba, niko kwa kitanda, nimesurubishwa kama Yesu kwa kitanda. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Monica Wangari Wanjiru. Mimi nimelelewa Kinangop, nimezaliwa hapo. Acha tuseme kwa nini maisha imekuwa, kulewa kwangu hasa imekuwa ngumu kabisa. Pale nimelelewa sikulelewa pale stable na sikuzaliwa place yenye nilipata tukiwa sawa. My mama alikuwa hustler hapa na pale, akidanga hii kazi ya hapa na pale. Alikuwa anajiuza. Mi nilimpata tuko kwa hiyo situation.
Na ulikuwa unajua madhe anadanga?
Yeah.
Mkiwa wadogo?
Nilimpata kwa hiyo.
Damn.
So unapata ameenda kwa club, ameenda ana nini kwa club huko alikuwa anauza pombe. Saa zingine anakuja amechapwa, unaona? So tulizoea hivyo. Ya ilifika place tunapata tunahamahama. So tulitoka Kinangop tukiwa wale wadogo. Ya alikuwa nafika place. Nakumbuka nikiwa mdogo pale, nikiwa na miaka kama 4 hivi. Alienda place aliolewa, alipata mtu wakakaa na yeye. Na ile place ulikuwa unapata anatusiwa sana. Juu amekaa amekuja na mtoto, hajazaa kwa ile boma, anafanya kazi ya club, unaona, na ile kujiuza kwa ile harakati. Kwa hiyo harakati alipata mimba na akazaa msichana mwingine. So after amezaa ilibidi amefukuzwa pale juu alikuwa anataka mtoto wa kijana na alipata msichana. So yule alimfukuza pale. Maisha ikawa ngumu kwake. Unapata saa zingine nyumba yenye tunakaa tunafungiwa, unaona? So tunatoka pale, mara tuko kwa vibanda, mara tumelala wapi, ile ya kusurvive tu katika ile harakati, unaona.
Na hata masomo mlikuwa mnafanyaje sasa?
Masomo, kuingia shule ilikuwa hard sana, ilikuwa pangumu sana juu ulikuwa unapata school fees, saa zingine tunafukuzwa, hakuna chuki na walimu, unaona. Unapata mwalimu anapata wewe hadi manguo zingine hujafua, umeenda na shule nguo bado ni chafu, umeenda pale nywele inakaa tu hivyo hivyo. Maisha ikawa ngumu sana, tulisoma hivyo hivyo. So unapata saa zingine nyumbani hakuna chakula ya kukula, inabidi ukienda shule unaomba wale walimu, inafika pale wanawazoea, unaombaomba chakula kwa neighbors pia unapata wamewazoea, wamewafika mwisho. Landlord unamueleza hapana, hakuna rent. So unapata maisha ilikuwa ile kulalalala kwa vibanda, mara tunatoka hapo, inabidi mna hamahama kila pahali.
Yani hamna mwelekeo kamili.
Hatuna Mwelekeo kamili. Na watoto naona tuko wangapi? Tuko wawili at the moment.
Yes.
So ilienda ile harakati, anajiuza kwa ile kazi, unapata ameenda amechapwa, amerudi na maalama zingine. Ile kitu inakukuza ukiwa kama mtoto. Unaona? Tuliendelea tu hivyo na hiyo hali, kwenda shule tunafukuzwa, mara ndosi tunaokota hizo machuma za kuuza, tunaokota hizo maplastics, ama saa zingine chakula tunaenda kwa pit, unapata kwa hawa matajiri manyumba zao ukiingia huko ndani madustbin ziko na vitu. So hizo ndo tulikuwa tunaokota, tunakuja tunakula. Unaona? So tuliendelea tu hivyo, maisha iko tu hivyo hivyo. Mama anaenda akikuja, nakumbuka kuna time tena alienda the same same way, alienda kufanya kazi yake kama kawaida Ya kudanga.
Ni ya kudanga.
So kwa ile harakati hiyo ya kujiuza, alirudi tena na bori ingine, kurudi na mimba ingine. Alirudi sasa ile Hakuna wa kumwangalia. Unaona? Maisha imekuwa ngumu. Yule mwingine ako shule, tunaenda shule, unafukuzwa, tunarudi. So ilifika process like hata ule mtoto kulea ilikuwa ni shida. Ulikuwa unapata tunazunguka kwa manyumba. Unaona wale watu huhama wanaacha vitu. Hizo ndo tulikuwa tunaenda tunaokota, at least mtoto anapata manguo. Juu ukienda kwa mtu kuomba inakuwa pia ni head. Unaona? Mtu amekuja mara hii nyinyi endeni, mara nyinyi mnaimba. Ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa hard. Mara mnaenda pali. So ilifika hivyo tuligrow hivyo, tukatoka hapo tena tuka migrate place ingine. Tulitoka Kinangop ndio tukatoka tukakuja huku. Kukuja huku nako life ijakuwa hard. Ijakuwa mzuri. Unaona? Na tukikuja huku I was in class 5. Nakumbuka. Tulikuja huku mama akaanza kazi ya club the same same way na ile ya kujiuza. Ilifika pahali akakuwa msick sana. Akakuwa akakuwa nyumba. Saa zingine unapata akienda kwa hiyo club mi ndo nilikuwa namuendea. Unaona? Natokea shule, nakuja napita place yenye yako, nakuja namkaisha hapo kwanza. Kwa ile harakati unaona kazi yenye anafanya, so ile kazi inakufurahisha, juu unaona ni pesa ya haraka haraka. So hiyo kitu ikaniingia, ile passion unaona. Juu hiyo ndo tukipata pesa hapo. Saya tulienda hivyo. Mamu ikawa tena amefika place analemewa. Mimi ikabidi tumechukua, nimeanza ile kazi sasa.
Sasa ya kudanga.
Yeah.
Mnaingia na Madhe street.
Yeah. Tulikuwa tunaingia na yeye.
Madhe mnatoka nyinyi wote mnaingia street.
Tulikuwa tunatoka sisi wote tunaenda na yeye. So tukienda Tunaenda street moja na place but zinakuwa different.
Mnaenda na sasa mnaenda street moja.
Unaona? Tunaenda shimo kando. So tukienda pale unapata my mom amefika place like yeye ameenda hivyo. Place yenye tunapatana unaenda unapata na mtu imekuwa mtu amechukua amekuchukua kwa street, umemwambia ni sawa niko nakwambia sawa twende. Ukifika kwa room unapata situation iko different. Unaona hujazoea.
Ni ungali mdogo.
Bado mimi ni mdogo, hiyo story bado sijaielewa vizuri. So ukienda uko na ile uoga. Plus unapata mtu hakuhurumii, unaona?
Hataki kujua wewe ni mtoto nini.
Hataki kujua ni mdogo ama we ni mtoto, mumekuja biashara.
By the way, na in fact that time uliingia ukiwa na miaka ngapi?
Niliingia na 15 years.
Na si hii street yenye mko madhako wanamjua,
Wanamjua.
lakini wewe hawakujui ni mtoto wake.
Mimi hawanijui ni mtoto wake.
Na haita happen that customer mwenye alikuwa na madhe pia atakuja?
Ya, utapata mko pamoja.
Eh? Mwenye ameenda na madhe
Ya, unapata ndo mko na yeye.
tena yeye amekuja, unasababisha hapa.
Ya. Unasababisha hii side ingine. Na nile unamwambia unapata na anapata exact ni wewe. Tulikuwa na yule tena tuko na mtoto wake. Unaona? So ile story ilikuwa ngumu sana. Juu kitu ya kwanza unaona pale hadi heshima hakuna ile ya mzazi unaona. Mko hapa biashara. Hapa hakuna cha mzazi na mtoto. Hapa tuko biashara.
Unaambia madhe piga job.
Inabidi tunapiga job. Tukipatana kwa nyumba unapo ni madhe, lakini tukipatana kwa job hatujuani. Hapa tuko kazi, ni tufanye kazi ili watoto wapate cha kukula.
Turudi hapa nyuma. Umeanza kazi ya kudanga uko na 15 years. Huku unasema umeanza kukutana na watu wenye vitu zenye hujazoea.
Ya juu unaona kitu ya kwanza ushapatana na mtu, mko kwa room, wewe hujui lolote, wewe unafikiria unaenda tu kupewa pesa, unaona. So at the moment unapata mtu saa zingine ashatoa nguo, unapata stuff zake, ile kitu hujaiona ni kubwa, unaona.
Rungu yani.
Rungu ako nayo amebarikiwa na hujaiona hiyo.
Na hujaiona hii at 15 years.
At 15 years hujaiona, unaona. So hiyo ilikuwa difficult sana. Mara anakuambia fanya hivi, ametoa rungi ndio huyo amesimama mbele yako anakuambia sasa hapa tuko kazi, usiogope, hapa tuko kazi. Na juu tuko kazi, kama kiasi fulani ya pesa ndio unataka, itabidi umefanya venye nimekuambia.
Ukianza ulikuwa unaanza na pesa ngapi? Nani alikuchanua? Ni madhe tu still alikuchanua hapa inaendanga kunaendanga hivi?
Unajua hata madhe akikuchanua bado client mwenye mnapatana na yeye si venye itakuwa, unaona. Umepatana na client pale amekwambia yes, nakupea thao 2 ama nakupea thao 1, unaona. But the moment umeingia pale amefanya mambo yake, amekuumiza, amekufanyanisha, amekuweka miguu, amekuweka mikono hivi, amekwambia fanya hivi. At the end of the time anakuja anakuambia wewe hata hukuwa na utamu, Wewe hata si taste yenye nilikuwa nataka, huyuko venye nilikuwa natarajia, hata haijashikana. We fanya aje, hiyo 200 iko hapo, chukua we enda.
Na ndio umeanza kazi.
Na ndo umeanza kazi. Umeumia kitu ya kwanza, infections ndo hizo. So ukitoka pale hiyo 200 unashindwa ni dawa, ni chakula, ama ni nini haswa.
At age of 15, 16 ulikuwa ushaanza kupata ma infections?
Yeah. Juu unapata mtu labda yeye alikuwa na infections, unaona? Wewe umeenda kazi, umepata mtu pale, mumeenda na yeye. Unapata already ushapata zile infections. Wewe uzielewi ni infections, unaona? So unapata at the moment huko chini kunauma. Ukienda choo unasikia kunauma. Ndo nikauliza madhe, what is happening? Akaniambia hizi ni infections. Unaona? Itabidi sasa tumeenda hosi ukakunywe dawa. Namuuliza 200. 200 sure utaenda aje nayo hospitali? Ni dawa ama ni chakula?
Wakati madhe, sasa madhe ndio mnaenda naye hosi.
Yeah.
Mkienda hosi mnaambiaje daktari?
So ukienda hosi naambia ni ile like alienda choo, aliingia choo akaanza kusikia hayuko sawa. Juu unaona huwezi enda direct uambie daktari alikuwa ameenda kujiuza, unaona? So ni ile mnaenda, amekuja aliingia choo, nataka umwangalie shida ni nini. Na still unaona daktari huwezi mfula, ataelewa. Daktari anauliza maswali yenye hata we mwenyewe kujibu inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu, utamweleza aje na miaka yenye uko nayo.
Naam. Mtoto wako wa kwanza ulipata ukiwa na miaka ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza nilipata nikiwa na 16 years.
16 years, eh?
Yeah.
Na huu mtoto ni wa hapa kwa Baro?
Huyu mtoto ni wa hapa tu kwa Baro bado. Hiyo kazi ya kujiuza.
Ngoja hatujafikia mtoi. Madha, mnapiga mboka nyi wote hapo?
Tunapiga sisi wote.
Mkienda home mna target kuingia na doo ngapi?
Tukitarget kuingia kwa home.
Mnaingia na pesa ngapi? Kila mtu amekuja na doo ngapi kutoka jobo?
Okay, ulikuwa unapata madhe juu unaona kwa ile job alikuwa anajulikana. Saa zingine utapata maybe alikuja na thao 2 ama thao, unaona? Lakini mimi utapata stubborn, utapata yule client mstubborn kabisa. Atakuachanisha hapo amekufanya mambo yake, ama maybe alikubuyia tei ukakunywa, ile pombe ulikunywa umejisahau. So utapata pesa imewekelewa hapo juu. Kitu kama 200 amekuachia hapo. Ikiwa imeenda sana tuseme 500.
Ndio unakam nayo home.
Ndio unakam nayo home.
Time hii client amekutumia kiasi gani ndio aweze kukupea hii do? Amekupiga shot ngapi?
Utapata juu ni the whole night na mko na yeye, hiyo 500 ndio itoke. Huo mtu utapata ameenda kama tatu.
Shot tatu.
Shot tatu.
Na hizi shot tatu anakuja na mastingo ama ni Piga missionary tuteremke.
Kwa hizi shot tatu. Kwa hizi shot tatu ni ya kwanza akwambie piga baki. Amekupigisha hiyo baki, amekugongesha mguu huko na mguu ile ingine iko huko.
Teleza tuende.
Teleza tuende. Ameshikilia mgongo, hataki kujali. Mara mgongo inauma, mara miguu inapanuka, hataki kujua. Yeye anaenda tuende tukienda.
Hiyo ni shot ya kwanza.
Hiyo ni shot ya kwanza. Shot ya pili, anakuambia panua miguu. Unadungishwa mkono kwa ukuta, ile ingine unadungishwa kwa kitanda. Miguu na miguu. So ni ukae venye anataka.
Sava kwa hewa.
Sava kwa hewa. Anakufanya, yani unapata saa zingine amefanya mpaka uchungu unatoka damu, unaona? Damu inakutoka na unamwambia hapana, nahisi uchungu, hataki kusikia, anasema ni pesa yake inatumika.
Tumefika saa 8 ya usiku, tunataka kupiga moja ya asubuhi.
Ndio hiyo imefika asubuhi, anataka kupiga ingine.
Alafu anarudi kupea pesa ngapi?
Atakupea 500. Umeumia, huwezi kutembea, miguu isimame. Hata kwenda choo ni shida na ni stress.
Sasa mnaenda kukutana na madhe.
Unaenda unakutana na madhe kwa nyumba, huwezi mwambia uko na maumivu.
Asi, mi Nafikiria mnapiga story pale kwa meza.
Huwezi muonyesha.
Madhe, leo nilipatana na client fulani mazee ame
Unajua hata kama mtaongea yoyote, ndio ufichilie ile uchungu mzazi ya kusikia. Unaona ile kauchungu, unajua mzazi hata kama akuaje kuna kale kauchungu, unaona? So huwezi muelezea yote, unaona? Tutaongea, nimwambie nimepatana na client ako hivi, ako hivi na amefanya hivi. But huwezi mueleza uchungu yenye inaumia, uchungu yenye uko nayo. Itabidi tu umepatana na mabeshte wenzako wenye mnapiga mboka nao kule, au ndio utaelezea.
Na sasa time unakuja kwa nyumba, maybe una lean side moja, unakuja unainama kidogo. Madha anakuuliza kulikuwaje?
Ami namwambia unajua je madhe, nimepatana na jiwe na hapa. Madhe nimeanguka vibaya. Alafu hiyo konda venye nilipark kwa hiyo gari hakuniweka vizuri.
Nimetoka mguu imeumia, au mama venye alikuwa na kilo amenikalia sana. Ile kuficha uchungu, asijue kulukia, asikuje juu kitu ya kwanza umesema uko na maumivu. Kitu ya kwanza lazima mboka utafanya kama kawaida. Unaona?
Yes, mpaka uende kazi.
Lazima utaraukia kazi. Na ukilala kwa nyumba mtakula nini? As in, mtalipaje mpaka rent?
Hiyo time. So niambie kwa keja mlikuwa mmegawanaje nini zenu na madhe? Wewe ulikuwa unafanyanga nini juu mimi sure maybe kulipa bill hii na hii, madhe yake kikamu hii na hii. Mlikuwa mnafanyaje mkipata hii do na madhe?
Ikifika ni kwa bills, kitu ya kwanza tulikuwa tunatafuta kanyumba cheap. Unaona? Nyumba tulikuwa tunatafuta cheap. Ile yenye unajua ukitoa at least itakuwa mingi kulingana na client venye iko. So ulikuwa unapata hiyo nyumba venye tumegawanisha, kulikuwa na kitanda yake iko hapo kando, kitanda ya watoto tumepaka round hapo hivyo, na kitanda yangu iko pale karibu na mlango. Sometimes ulikuwa unapata hata client anakuja kwa nyumba.
Eh?
Yeah, ulikuwa unapata client anakuja kwa nyumba. Na juu hiyo pesa unaihitaji, inabidi unamhost tu. Watoto unawaambia watoke.
Madhe sasa hiyo amekuondokea.
Saa hizo yeye ameenda, unamwambia madhe, niko na client yako hivi na anafanya hivi. We fanya hivi, juu hii do tunahitaji. Wewe penya hivyo, wewe ndio ukapige boka na huko nje. We kwenye unaitwa wewe enda. Mimi wacha nibaki hapa nyumbani. Watoto nita handle. So ilikuwa inabidi tunafukuza watoto nje, mimi nafanyia business yangu huko ndani.
Madhe akikam jioni unamwambia kuliendaje?
Akikam jioni, yeye ni pesa, unaona, nahitaji kitu ya kwanza ni pesa kwa mkono. Unaona nyumba ni yake. So inabidi kwanza pesa. Pesa haswa zilikuwa ngapi? Namwambia madhi, ndio pesa yenye nimepata. Hii ndio niko nayo kwa mkono.
Client wa nyumba alikuwa analipaje?
Client wa nyumba ulikuwa unapata kama huyo mwenye amekuja akienda sana labda tuchwani. Huyo ni client wa nyumba.
Na hapa pia utampea mastingo bla bla, utampanga hata maybe so unajua kuna customer atakuja kuambia, "Hey manze, mimi nataka unipange hivi." Utampanga?
Akikuja ilikuwa inabidi unampanga. Juu unahitaji ile do. Kuna client angekwambia unajua nataka aje, nataka usimame kwa ukuta. Usimame aje? Nataka nini uji nini kwa ukuta.
Ujisulubishe.
Nijisulubishe kwa ukuta. Nifanye chenye nataka.
Watu wangu, kuna ingine imekuja Nimesikia inaitwa msulubisho.
Pesa ni mimi natoa.
God forgive me. Poleni guys. Kai. Na hivyo ndio utamfanyia?
Hivyo ndivyo atafanya. Akisema itabidi umefanya hiyo sijui inaitwa gani ya kuweka kwa mdomo, itabidi tu. Akikwambia utanyonya, utanyonya tu. Juu pesa inatoka kwa mfuko yake.
Na hapa ni home.
Na hapa ni home. Na unahitaji hiyo do. Na umefika mwisho kabisa. Kabisa.
Maybe mtu anaweza uliza, we listening to this, wewe ungali mdogo, madha yako hapo, mbona mkuwahi fikiria siku moja mupate hii do mshikanishe pamoja, mfungue hata kibanda pale nje?
Hiyo pesa haingetosha. Kwa matumizi, hiyo pesa haikuwa inatosha.
Hebu tu break bills zenu zilikuwa aina gani?
Bills zetu zilikuwa hivi. Nyumba ilikuwa hapo, tulikuwa tunalipanga hao. Haya, kuna chakula, kuna hawa watoto kwenda shule, na pia kuna maji. Na ulikuwa unapata kwingine hata maji hakuna. Unaona? So unapata hadi kukula inakuwa ni stress. Juu hata kuna time hata ulikuwa unapata watoto tunawaambia we fanyaje, endeni huko mkazunguke kwa nyumba za watu kuduru, ndio mpate at least ya kukula. Akizunguka hivyo anaenda anakuja na unga, hiyo mnakula. Ama saa zingine wapata tumeingia hivyo, umeenda muda ki maybe, umeingia kwa ile uchafu, umetoatoa machakula kule ama umetoatoa matunda kule, unakuja unawapea. So unaona? So kitu ya kwanza tuseme mimi nimeingia na 500 kwa nyumba, madhe naye ameingia na thao yake. Ukipiga hiyo hesabu ya chakula, upige ya nyumba na upige pia ya watoto na upige pia ya manguo, inaleta shida. Juu pia ukienda kule lazima pia unajibamba, unaona? Ufurahishe clients. Lazima unanunua mavitu za kujipakapaka, lazima unanunua nini ndio at least uvutie client, unaona?
Lazima kuwe na makeup,
Unanunua masuruali kule. Juu saa zingine unaweza enda na bibi zingine zimeraruka, huna client akipata hivyo huwa anaenda.
Halo. Eh?
Yeah, unapata imeraruka tu.
Tuland kwa hiyo story, tuingie ndani. Wewe, hebu tuambie ukiingia street, tuambie ulikuwa unavaaje, unapiga look yako aje? Ready size na kuona uko na ka makeup ki design ka nude fulani ki design. Sasa imefika ile ma time ya kwenda kudanga sasa jioni. Ulikuwa unapigaje look yako?
Kitu ya kwanza ukitoka hapa, ukitoka kwa nyumba, Unatoka kwanza kama mtu mwenye ameenda kanisa pahali. Unaona? Unatoka kama mtu mwenye ametoka kanisa pahali. Ukifika pale kuna karoom kako hapo hivyo. Unabadilisha zile mavazi kwanza. So unavaa panti, unapata umevaa suruali, alafu unavaa bra. Alafu juu ya kabaridi unajifunika na kareso kidogo. Client akikuja ndo unafunua. Alafu unajigonga gonga makeup kiasi, unajiponda pondoa kiasi na spray kidogo. Hivyo ndo tuna entertain customers.
At 16 now imefika. Unakujaje kupata mtoi?
Okay. Kwa ile harakati tuliendelea tu hivyo, nilipata mtu. Kwa hiyo harakati ya kunia akaniambia hiyo ya kujiuza, akaniambia madam, uko sawa, unaweza kuwa wife material. So ya tulikaa na yeye. After tuliongea kidogo hapo, discussion ilikuwa kidogo. Alafu jona kitu ya kwanza mtu anakuspoil na chipo. Chipo hujaipata. Ah, hiyo ilikuwa nini sana. So mimi hapo pangu nilikuwa nakaa imefika sikukuu already. Juu Ya jipo masala juu ile kitu hujaipatana nayo, unaona.
Leta chipo masala.
So after mtu ameona kama amefeel pain yako, niliona huyu ako sawa. Jamaa tulichukuana, kaniambia ni sawa, nikamwambia ni sawa, tunaweza kaa. After sasa yangu ilikuwa ile go, nilienda nikapata ball. After tumeenda na yeye, unaona. Nilienda the one night, hiyo siku hiyo night nikaenda nikapata ball. Sikujua niko na ball. So ilikuwa inakuja, tuna date, ile anakuja akienda. Kitu ya kwanza mtu anakununulia hadi machungwa kwa duka. Eh, ilikuwa kama jackpot kwangu. Unaona? Juu food ukipata kaunga quarter pia ilikuwa ni stress. So ukipata ile unasema leo ni sikukuu kwa hawa watoto, leo ni sikukuu pia kwangu.
Ya una feel ameanza kupunguzia mzigo ya kwenda pale street.
Ameanza kunipunguzia mzigo ya kwenda kwa street. But ilifika place ndio huyo mimi niko na ball. Akaniambia sasa itabidi tumekaanisha kwanza, we kuja tukae, unaweza kuwa wife material. Mi nilitoka nyumbani nikaacha madhe na ile harakati yake, nikamwacha pale mi kwanza nikae, nikaenda. At least sitakuwa nikilala chini, unaona? Sitasimama pale mbele na suruali. At least ile kwanza ikanipungukia. Tulikaa naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mimba bado ina grow. Mwezi wa tatu, ai, akaanza kupewa fununu na watu, huyo msichana alikuwa malaya. Akaanza kusema mara huna utamu venye nilikuwa na imagine. Unaona? Kulienda hivyo, ikafika pahali akaniacha. Aliniacha peke yangu, niko na mimba, sijui nianze wapi nirudi wapi.
Na hii time alikuwa amekutoa street.
Alikuwa ashanitoa pale.
Umeshasahau mambo na street kidogo.
Nishasahau kwanza na pale kidogo. At least nishapata mume ile ni nikae kwanza, unaona?
Okay.
Nilikaa pale, alianza kuwa na like hanitaki, ni kama nasikia kutapika akiingia kwa nyumba. Hakuwa ananipenda at the moment. Niko na mimba, namuitisha, plus nyumbani lazima unatuma kidogo. Unaona? Mtu hawezi sahau na nyumbani.
Yes.
Ah, ilifika pahali hiyo ikamlemea. Nikamuuliza aje, kitu ya kwanza ukinichukua pale, ulielewa situation yangu yote na nilikuelezea kila kitu. Akaniambia mimi hiyo mambo sitaki. Kwanza pahali mama anaenda na mtoto wake, hiyo hatuwezani. Nikamwambia na mimba napeleka wapi? Aliniacha, nyumba alibeba vitu zake, aliniacha hivyo.
Nyumba haina kitu.
Nyumba haina kitu, nyumba imesimama. Mimi nilitoka pale, nikaenda kwa nyumba. Nikakuta madhe. Kamwelezea madhe ya situation iko hivi. Akaniambia kitu ya kwanza tumezoea hii. Wewe usione kitu ngumu hapo. Hii tushazoea, usihangaike. Madhe alinichukua na ile mzigo yangu. But unapata saa zingine unamuona stress bado iko deep. Alipatwa na depression by the way. Depression kwa ile harakati msichana amerudi na mimba.
Na ndio tulikuwa tunasaidiana naye kutafuta.
Na ndio tulikuwa tunasaidiana kutafuta. At least kwa watoto wangu angeomoka, unaona? Angetuondokea kwa hii. But haikuenda hivyo. Nilirudi pale. Tulikaa hivyo na changamoto, mimi nang'ang'ana na mimba yangu. Tunaenda tunadangadanga, tunajua ikiwa changa kwanza kuna ile huwezi onyeshana. But client akijua tuko na hiyo ball anakuacha. Hata kukulipa utapata hata kulipa.
So immediately ule jamaa alikuacha na umerudi home.
Yeah.
Unapata home manze, hakuna food, hakuna anything.
Hakuna food.
Mnaambiana na madhe ni aje?
Wacha turudi kwenye tulikuwa. Kwa laini ilikuwa sawa.
So unarudi pale ball iko na miezi 2, 3 hivi.
Ball iko na miezi 2, miezi 3 ndio inaelekea ya 4. At least unaona kuna venye kamejificha ficha but still inaonekana.
Intention yako unarudi street, uko na ball.
Yeah.
Unapangaje sasa? Nimerudi street sasa the second time. Unaipangia nini?
Mimi kurudi kwa street nilipanga like nataka kubuy manguo za mtoi. Mtoi anahitaji manguo. Mi mwenyewe nahitaji at least mpaka za hosi. Unaona hosi utaenda ujitoe uko na miaka ndogo, miaka yako ni kidogo, huna ID. Unaona? So mimi nirudi pale na lengo la lazima tusaidiane hapa. Tulirudi pale, mimi napiga kazi yangu pale, unapata na client. Alafu unajua mtu akiwa na ball kuna zile stretch marks hutokea.
Hello.
Unapata amekuona umeenda, amekuona na hizo stretch marks. Anakuambia mimi sitaki mtu mwenye ako na tires. After ashakukula, amekukula, amekukula, amekufanya yani like yani hakuna kitu kingine unaona mzuri kwa hii maisha. Unamuuliza surely na ile condition yenye niko surely. Na ushanikula like utaniachanisha hivyo hata sikulipi. Kitu ya kwanza unakaa kuwa na tires. So mimi hiyo sioni kama tutawezana, si venye nilikuwa natarajia. Kitu ya kwanza hata mwili yako ni nono, we ni mkubwa. So sioni pale tunapelekana na wewe. Client atakuacha tu kwa hiyo kitanda aende. Huna pesa, amekufanyia mambo yake, amekukula pale, amekukula venye anataka, umeachanishwa kwa ile kitanda. So mother ni aende afanye, akiona hajakupata, so yeye ni akuja kutafute. Unajua ataulizia fulani fulani, umemuona? Anakuja na kutoa kwa ile bed. Hujiwezi, hutuamuki, huwezi toka pahali huko. Inabidi yeye ndiye anakutoa na kupeleka nyumbani. Ile kitu ilikuwa heartbreaking sana kwangu.
Na still utaenda home ukishatulia tena unarudi.
Itabidi umerudi, utafanya.
Mtoto wako wa kwanza ulidanga mpaka akiwa na miezi mingapi ndio utoke?
Mtoto wangu wa kwanza nilidanga mpaka miezi 8.
Hey, si boli itatokea huko. Wahi kutana na jamaa?
Nishaienda nakumbuka nikakutana na jamaa. Unajua mkikutana na client lazima kwanza unaguza, unaelewa, unaona? So yule alikataa.
Unaguza nini?
Unaguzaguza kwanza mzigo usikie kama ako nayo. Unaona? Kama mtu ako sawa ama hayuko sawa. So ya tulienda. Jamaa alikataa kuguzwa. Akaniambia unajua aje na kulipa thao moja, we fanya hivyo. Nikamwambia sawa. Ya tulienda kufika kwa room alifunga mlango. Kaniambia madam, unajua aje? Thao yangu iende hivyo. Sasa hapa ni mimi na wewe na thao yangu.
Na hajatoa nguo.
Na hajatoa nguo.
Na so, mimba saa hiyo ameona uko na mimba.
Mimba aliona niko nayo. Akaniambia ako sawa, haina ile. Nitaenda, nitakuwa gentle. Nitakuwa sawa, nitaangalia kila kitu. After tumeenda pale, nakumbuka nilienda choo, nikarudi. Jamaa alitoa nguo after mlango imefungwa. Nilishangaa.
Dirin, dirin, dirin.
Nilishangaa juu mzigo yenye yule jamaa alikuwa nayo, nakumbuka alikuwa na kacheni fulani alikuwa nako. Nikamuuliza hiyo ni ya? Alafu ni kitu ya kwanza nishikwa na kustuka. Ile kustuka hujaipatana na hii. Huyu mtu ni ugonjwa ako nayo ama ako sawa? Na mimi ndiye atanifanya ama kutaenda aje?
Kacheni kanini?
Kacheni nako ni kanini? Hizi nazo ni gani? Nikamuuliza cheni ni ya?
Kwani cheni imefungwa kwa bakora?
Cheni imefungwa, kuna kasta fulani kako, kwa hiyo bakora yake kuna kacheni alikuwa nako. Nikamuuliza, nikakaniambia akachana nako. Haka na sitakuumiza. Nikamwambia hutaniumiza, niko na ball, staff ni kubwa. Hautaniumizaje? Akaniambia saa ni mimi. Aliingia kwa bag. Alitoa staff fulani alikuwa nazo. Zinakaa kama chains hivi. Sijui zilikuwa za kazi gani, but after ametoa nilimuuliza ni za jamaa alitoa akanifunga hapa na akanifunga kwa hii mkono ingine. Alinifunga miguu zote mbili. Akafungilia kwa kitanda pale mwisho ya kitanda unaona, na akafungilia mwisho ingine ya kitanda, miguu na mikono the same. So nilibaki bila nguo, niko na mimba, niko kwa kitanda. Nimesurubishwa kama Yesu kwa kitanda. Sasa hapa nilikuwa naambia Mungu, naomba tu unikumbuke. Hapa Mungu naomba uingilie kati. Jamaa alifanya hivyo despite ananiumiza, alikuwa ananifanya akiniumiza, na hiyo stuff ulikuwa unapata imeingia kabisa. Namwambia unaniumiza na niko na ball itatoka, ananiambia hapana itoki. Ilifika pale akafika, inapata amefika place, jicho imekuwa ya red, jamaa ame squeeze na umefunganishwa kwa kitanda.
Unapata hata kuamka pale ilikuwa ni headache. Ungepiga nduru, nani anakuja kukuokoa? Ni wewe ulijipeleka kwa ile room. Ijaenda bure.
Thao yake inawaka.
Thao yake inawaka. Na ndivyo tulifanya.
Wakati anakuja kufungua, ulikuwa unahisi aje?
Hapo hata si alinifungua. Actually aliniachanisha hapo kwa room. Si yeye alinifungua.
Nani alikuja kufungua?
Nilifunguliwa na wenzangu hapo. Unajua kwa ile kazi kuna venye tulienda tukajuana na wale watu. So waliniona nikiingia kwa ile room ndo walikuja kunitoa. Au ndo walinitoa kwa hiyo room. Kunitoa hapo walinipeleka hosi direct. Juu kitu ya kwanza singeamka. Singeweza kujifanyia hata. Niko kwa bed, niko na mimba, nimeachwa hivyo, nimefunganishwa. Huna wa kupigia nduru.
Mtoto alikuwa ameguzwa?
Mtoto alikuwa at least daktari alikuwa ananiambia angeendelea hivyo ingepita.
Mnaambia daktari aje? Mlienda kwa hospitali hizi za
Tulienda hospitali hizi utu tudogo, huwezi enda public. Juu unaona daktari lazima utamuelezea. So ni kuenda kwa hizi kuna ile hosi unapatanga tunaenda kando. In case.
Yes. Hizi za
Tunaona lazima utafute hizo pills za kuzuia usipate ukimwi. Unaona?
And by the way, huyu jamaa akifanya hivi alikuwa amevaa protection?
Hakuwa. Alikuwa plain, alikuwa anasema switi haiwezi kulika bila, switi haiwezi kulika na karatasi. Lazima itolewe karatasi ndio usikie utamu wa switi. Na mostly hata clients hao wengi pia wengi percent yao ilikuwa like siwezi kula switi na karatasi.
So umeenda hosi, umetoka hapa, ndio unakuja kutulia home kwanza uzae.
Hapa ndo nilikuja nikatulia home. Mathe akaniambia sasa kulingana venye kunaenda, kuliko uharibu mtoto, we itabidi umekaa nyumbani. Mimi niende nikafanya kazi yangu wapi, nikaplay pale at least tuone kama tutapata hii riziki. Unapata hao wenzangu hao wenye wanaenda, mtu anafanya kazi yake, unapata mtu ameenda ameomba manguo kule, yeye ndiye anakuletea. Mi nilikaa kwa nyumba, ikabidi nimetulia pale naangalia watoi, but hata nikiwaangalia food hakuna, hatukuwa na food. But at least kuna wale client ulikuwa unapata wa hao, anakwambia at least niko na kachwani hapa ama niko na 200, unaona aje, utawezana? Unajua ni wa pale nyumbani, so amekupata nyumbani, so inabidi huyu unamshughulikia, hiyo 200 inatelemuka hivyo.
Na ikawa sasa ndio mtindo wa kulisha familia.
Ikawa sasa hiyo Ndio mtindo wa kuishi sasa.
Mtoto ameingia kwa maisha yako, amekukatizia.
Mtoto aliingia kwa maisha yangu, yenyewe ilikuwa ngumu na ilikuwa challenging sana. Juu unaona kwanza before recover urudi pale ilikuwa ni challenge sana. So unapata mathe ndiye alikuwa anaenda anapiga mboka yake kwanza pale, anarudi anatulisha. Ilifika place mtoto amefika ndo huyo, ai, miezi 2 miezi 3 chakula itoshi. Nakumbuka nilirudi after ndo nikuje hiyo, unajua ukikaa kwa nyumba lazima kwanza ukae at least ile kidonda yenye uko nayo kwanza ipone. Juu hata hosi nakumbuka nilichangiwa. Sikuwa na uwezo wa kuchukua hiyo Linda Mama, sikuchukuanga at the moment zilikuanga. Sikuweza kuchukua ile. So hosi nilikuwa natolewa na cash. So ile ilibidi kwanza madhe afanye mchango yake hapa pale, hapa pale, hiyo pesa ikakasanya ikapatikana. Hiyo ndo madhe alinitoa nayo. Saa zingine anakuja kukutoa pale, amekupata kwa nyumba na unanyonyesha mtoto, amerudi jicho limefula hivyo.
Madhe.
Amefula jicho, mikono ifanyi, mguu itembee, unamuuliza madhe nini mbaya? Ananiambia si unaelewa tu. Nilipatana na client na juu ni lazima chakula ipatikane, ilibidi nimefanya venye anataka. Unapata wengine ameumiza. So unapata kwa ile harakati madhe amerudi amechapwa, so unashindwa ni wewe ama ni madhe kwanza. Nakumbuka ndio nipone kwanza nilirudi kwa street tupate hiyo chakula. After aligongwa mguu, so unaona hangeweza kwenda. Mi ndo nilimshikilia nikamwacha na mtoi. Mi nilienda. Kufika pale client mwenye nilipata, nakumbuka aliniambia atanilipa thao ngapi? Thao 2. Client aliniambia atanilipa thao 2. Niliitikia juu hiyo pesa by the ukiipata pia nikaa sikukuu. Yeah. So nilienda.
Na saa hiyo nyonyozi iko na
Lazima inatoa maziwa. So ni ile kwanza umaintain unazifunga funga ndio at least ile maziwa isitoke. Na kuna client ungepata kwambia iko sawa, nitanyonya venye iko. Iko sawa hivyo. So yeah, unajiachilia tu.
Ukapata nao client mlikuwa mmesikiza na kupea thao 2.
Kwa Tumesikizana anipe thao 2. Tukaenda na yeye. Kufika kwa room walikuwa wawili.
So zile thao 2 lazima uzifanyie kazi. Niliingia kwa room nikapata wako wawili. Nikauliza Mungu wangu, hizi nazo ni gani? Kidonda kitu ya kwanza ijapona. Ndio huyo mimi bado nanyonyesha. So client mmoja alikuwa side ya juu, mwingine alikuwa chini. Hivyo ndivyo walikuwa wanabadilishana. Akikufanya anaachia mwenzake mwenye ako juu.
Ngoja, wamekusandwich, wamekuweka katikati.
Yeah.
Mmoja ako server ya mbele,
Mmoja ako server ya nyuma,
akichoka na ya nyuma,
anaenda mbele.
Yani anatoka simu, Anatoka Airtel anakuja Safaricom.
Walikuwa wanabadilishana. Hivyo ndivyo walikuwa wanafanya.
Damn.
So ulikuwa unapata na unamwambia kitu ya kwanza unaniumiza, anakwambia thao 2, inabidi unanyamaza na uchungu yako, unanyamazia ile uchungu juu kitu ya kwanza unajua tu ile pesa ndo unahitaji na hiyo ndo imekupeleka pale.
Mlikaa kwa hii room for how long?
Kwa hiyo room tulikaa the whole night, whole night ndo tulikaa.
Elfu ngapi?
Zilikuwa 2,000.
Hao watu wanaenda kukupiga shot ngapi?
Hata sikuelewa zilikuwa ngapi juu ni mtu alikuwa anajisikia anafanya venye anataka.
Na huwezi toka.
Na huwezi toka. Kitu ya kwanza ashakulipa. Huo client unapata labda alikubuyia tei, alikubuyia tei hapo. So lazima utalipia, huwezi enda, hiyo tei ilikuwa yake. Ile pombe ilikuwa yake. So hawezi kuachilia uende. Ni ukae pale afanye na wewe venye anataka.
Asubuhi ulitokaje hapa?
Asubuhi kutoka pale, nakumbuka kwanza room service wenye walikuwa huko ndo niliomba maji kwanza. Nilimwomba maji ya chumvi at least ile uchungu kwanza itulie. Hiyo ndo niliomba kwanza. Kutoka pale nilitoka nikijishikilia stairs. Juu ilikuwa pahali juu. Nyuma kunauma, mbele kunauma. Choo huwezi enda. Ilikuwa ni stress. So mi nilitoka pale, nilitoka tu polepole, mdogo mdogo pale. Zile thao 2 yes nilipewa. Ilibidi nimelipa boda na ni yenye huwezi karia. Nilikaa boda hata venye nilikuwa nimekaria, hata mtu wa boda by the way alishangaa sana. Nilifika nyumbani, kufika pale mama alinichukua. Kitu ya kwanza nakumbuka alilia. Ile kitu ilimguza alilia. Akaniambia sasa kitu ya kwanza, hii kazi unaona ikikupeleka. Nikamwambia mama, hii ndio pesa ya haraka haraka, wewe isikujarishe, tushazoea. Hii ndio ili hali upate ile pesa ya haraka haraka. Juu kitu ya kwanza ukipewa hizi kazi za hao, mtu anakuandika, anakunyang'anya pesa na anakufukuza. Unaona? Unalala nje, hamuna place ya kwenda. Landlord ako hapo anagonga mlango. So ilikuwa worth it. Hii ndio pesa ya haraka. Na hivyo ndo tulikuwa tunafanya.
A question. As we speak, mama ako hai?
Mama ako hai.
Okay, sawa. Turudi hapa. Mtoto wa kwanza umedanga.
Yeah.
As we speak uko na watoto watatu.
Yeah.
Mtoto wa pili anatokea wapi na watatu?
Mtoto wa pili alitokea hapa. Mimi after nimerudi nyumbani kwa ile condition yangu, tumekaa na my mom. My mom ndiye alitangulia kupata mwingine kwanza. Sasa ule alikuwa watatu. Alipata wale, kupata akaenda akapata bola akapata mtoi. So ilikuwa mimi ndio nilikuwa nawaangalia. Mimi naenda napiga boka yangu huko, naenda nafanya venye nafanya, narudi, mimi ndio nilikuwa nawarisha.
So madha amepata mtoi mwingine?
Yeah.
Ametoa street?
Yeah, ametoka kwa street. Bado ako kwa nyumba. Ako kwa ile kazi still, but ni ile kwanza lazima matane ile kanini kidogo ya kuzaa.
Kale ka period kidogo.
Kale ka period kidogo kwanza uzae, akarudi. So ye tulikuwa tunafanya tu hivyo, mimi namchunga, naenda nafanya kazi yangu. Client unapata kichwa yake saa zingine mwingine, hata mwingine unapata ni mwenda wazimu, alikuja akiwa sawa but unapata anavuta bangi, amejiweka amevuta kila kitu, tobacco sijui nini, madawa ya kudunga, huwezi muongelesha, na ukimuongelesha anakuchapa.
Na huyu ndio client.
Na huyu ndio client.
Nyinyi hamkuwahi chagua client?
Kitu ya kwanza ikifika ni hapo, saa zingine hatukuwa tunachagua. Ni mwenye amekupata akona hii ya twende. Hiyo ndio tulikuwa tunaenda nayo.
Na si mlikuwa mnakutana watu wa ajabu?
Ilikuwa inabidi unapatana na mtu wengine saa zingine hata hayuko sawa, lakini mkikutana alikuwa sawa. Ingine hata ungeenda tu like, sio lazima mpatane kule, mlikuwa patania kwa majani, namalizia tu hapo.
Green Lodge.
Ya Green Lodge. Mnamalizia tu hapo.
So mtoto wako wa pili unasema anatoka wapi?
Mtoto wangu wa pili alitokea after mama amejifungua watatu. Hapo ndipo wa pili nayo alikuja kuingililia. Nikatoka pale. Nilikuwa kwa harakati zangu. I remember kulikuwa jioni, nilikuwa narudi home. Kuna huu client, unaona kuna hawa wasichana mnapatanga mmekosana kule ndani kwa ile biashara. So kuna mwenye tulikuwa na grudge na yeye, alitumanga watu nikienda nyumbani. Pale nilikuwa natoka kazi, alituma watu wakakuja. Kuja pale, mi nilistukia watu wamenishika, nimefunganishwa, sijielewi. Mi nilistukia tu nimefunganishwa. Place yenye nilijipata kwa building fulani haijamaliziwa. Wamenifanyia matendo pale, wamenifanya mdomo inauma, mwili inauma, ni kama hata kuchapwa nilikuwa nachapwa. Nimejaa hadi vumbi. Hapo ndo nilipata mimba. Yenye siwezi kuambia ilikuwa ya nani.
Wakati ulijipata pale, uliamua uende hosi?
Kutoka pale hata sikuenda hosi. Juu nilikuwa na uoga, alafu sikuwa napenda pesa ya kwenda hosi. Ningeenda na pesa gani kwenda hosi?
So unakuja
Hujalipwa, so umeachanishwa pale, uko stranded, manguo huna, uko uchi. Venye tu ulizaliwa birthday suit ndo niko nayo.
Unakuja kudiscover uko na mimba ikiwa miezi ngapi?
Nilikuja kudiscover after nilifall, after miezi 2 after nishakuwa msick. Niligonjeka infections, nilipata ma infections by that. Kukakaa ndo nikaenda kwa chemist, nikamuelezea venye niko, alikuwa ananipea madawa. Juu kitu ya kwanza nilikuwa sema sina ball. Kutoka hapo, ai, mwili ikazidi kabisa, nasikia mwili udhaifu, kulala, kasirika ile. Ile nilibidi tu niende hosi. Kwanza ninunua, nilienda chemist nikabuy yako kakitu ka kujipima. After nimejipima nayo ndo nikajua niko na mimba. Nikasema hapana, hizi vitu saa zingine hudanganya. Nikaenda hosi na nikafanyiwa nini kule, nikaonekana niko na mimba.
Wakati ulikuja kudiscover uko na mimba, ulifeel aje ukikumbuka kwamba hii mimba haujui mwenyewe?
Kitu ya kwanza nilifeel ilikuwa hatred. Kwanza ilikuwa ni ile kujichukia kwanza. Juu hujui baba ya mtoto, hujui walikuwa nani, hujui ni nani, hujui iliingia wapi, hujui ilikuwa wapi. Unaona? So inakuwa na ile hatred ya nitaanza wapi, nitamalizia wapi. Kazi ndo hiyo bado sijamaliza venye nilikuwa nataka. Pesa ndo hiyo sina. Pa kukaa ni stress, cha kukula ni stress, na ndio mimba ingine nimejiekelea. Nitafanyaje? At first nilifikiria kucommit suicide. Ama kwanza nitoe ile ball. Ninunue dawa kwanza, I remember nilinunua kadawa fulani. Nilikuwa nimeambililiwa na mtu wako ndo nilikunywa kwanza. Nilikunywa nikafikiria the next day nikiamka nitaamka bila ball. But niliamka nikiwa sawa, ni kupuke tu nilikuwa na puke. Ilikuwa challenging, nikikaa hivi nakumbuka niko na ball. Ilikuwa inaniuma sana. So unapata mimi ndo huyo mboka siendi vizuri. So ilikuwa inabidi tunapatana na clients kwa green, unaona huku kwa Green Lodging, huko ndo tulikuwa tunapatania. Juu kitu ya kwanza singeenda, ungeenda kupanga line pale na ile situation yenye uko nayo. So ilikuwa inabidi tunapatania tu huku nje. Wengine nao ndio hiyo tunapatana kwa nyumba. Haikuwa shida, tunawaambia tu watoke nje. Madhe na yeye na mtoto wake amebu namwambia unajua aje, enda kwanza kwa marafiki zako. Tukishamalizana hapa nitakuambia. So unaenda, client akikuja nakwambia sasa itabidi umenifanyia venye nataka, unipe service venye nataka.
Na utampea?
Itabidi.
Huyu ni mtoto wa pili.
Huyu ni mtoto wa pili.
Umeanza kulea.
Nimeanza kulea sasa.
Na pale nyumbani pia mom ako na ule mdogo pia.
Ya, na wale wengine pia wako nyumbani hawayuko shule.
Safari nzito.
Safari ikawa nzito kutoka pale. Unapata cha kukula huna. Unapata nyumba tumefungiwa, unalala nje. Tulikuwa tunahamamisha na vibanda after kibanda. Kibanda after kibanda. Ukichokola tu kwa wale, unaona wale mama wa soko, kuna zile chakula wanatupanga, zile maneno wanatupanga kwa dustbin. Hizo ndio tulikuwa tunaenda tunaokota. Zile mamatunda unalisha watoto na maisha inasonga. Maji tukienda kuokota machupa, unaokota zile chupa ukionoza maji fulani inabakingi kwa chupa, unaziona? Hizo maji yenye inabaki unaokota okota kidogo unakuja. Hiyo ndio tulikuwa tunatumia. Mko nje.
Pause tu hapo. Naam. So inakuwa ni process ya kwanza. Hiyo time ungali na ball sasa. Ya huyo mtoto wa pili.
Yeah.
Mtoto wa pili naye unakuja kudanga mpaka akiwa na miezi ngapi?
Mtoto wa pili nilidanga I think mpaka mwisho. Juu nakumbuka labor pain ikinishika nilikuwa kwa room. Ikinishika pale nilishikia nilikuwa kwa room. Nilisaidiwa na wale malaya wenzangu ndo walinisaidia. Hao ndo walinitoa pale wakanipeleka hosi nikajifungue.
Na client alikuwa amekulipa?
Client hakuwa amenilipa. Nakumbuka venye ilianza uchungu kwanza, venye ilianza kubleed, yule client alitoka akaenda. Hajanilipa. Mwenye alikuwa ananisimamia juu unaona kuna ile like ukiingia kule ndani kuna mwenye ulikuwa unamwambia simamia kwanza. Mimi nikitoka uingie. So mwenye alikuwa amenisimamia kwa mlango huyo ndiye alikuja kunisaidia.
Yes.
Client alienda akaniacha hivyo, alimwambia nimemlipa kuko ndani. Huyu aliingia akapata ndo napiga nduru, mtoto ni kutoka anatoka. So alinichukua pale akanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali nikajifungua vizuri. But still nilikaa pale hosi, mtoto alikaa kwa nursery juu alikuwa ashavuta uchafu. So ilibidi kwanza amekaa pale kwa nursery. Mtoto alikaa nursery, tuna struggle na chakula. So ukapata kule ndani, saa zingine nilikuwa nafulia wengine manguo, ndio unapata za kununulia mtoi wako Pampers. Unapata na mama anakuambia unajua je, nimeshindwa kufua hizi, nisaidie kufua. So yule tuko tunaenda tunafua na yeye, mimi nafua manguo pale, napata hiyo pesa. Nanunulia mtoto Pampers.
Damn. Ikawa tena safari ya mtoto wa pili umeanza.
Ikawa tena safari. Mtoto wa pili nimeanza. Mtoto wa pili ndo nimeingia safari, mama naye ndo ameingia safari ya mtoto wa tatu. Mama aliona situation ikawa ngumu, nimerudi after nimetoka hosi nirudi kwa nyumba. Hosi nilikaa wiki 2 nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba madhe akaanza kushikwa, akaanza kuuliza like tunakula nini? Tutakaa aje? Tuta survive aje? So pale ilikuwa tunavurutana. Kuna sometimes ungepata anakasirika. Unaona? Mnapata ile conversation mnakaa na yeye imekuwa ngumu, hamuongei tena vizuri. Juu kitu ya kwanza yeye shida yake iko hivi na wewe yako iko hivi. Nyumba ni kidogo, hamuwezi kaa. So ilifika pale mama akashikwa na depression kabisa, ile depression ya kabisa. Akawa like ananiacha kwa nyumba, anatoroka anaenda. So hapa nimebaki na watoto watatu. Mama anaenda, inabidi tunamtafuta. Depression imepanda, mara mna mtu wa Nairobi, mara mna mtu wa sijui wapi ameenda. So ilikuwa inabidi tunaweka poster tukiuliza mama ko. Ile kitu ilikuwa inani heartbreak sana. Na akirudi kwa nyumba ananiambia unajua je, wewe ndo kilema babangu aliniacha nayo. So ile kitu ilikuwa inaniumiza sana. Inabidi hata mimi naacha mtoto kwa nyumba narudi ile kazi tena. Mimi namwacha pale narudi kwa ile kazi. Sasa ulikuwa unapata amefika kwa nyumba, ameleta mtu kwa nyumba, anataka kukaa maisha yake, ameleta mtu kwa nyumba, niko na mtoto pale. Aniambia sasa hapa ni kwangu, nitafanya venye nataka. Iliendelea hivyo, tulipiga ile mboka hivyo, tunakosana na madhe hivyo. Client anakuja anakuumiza, wengine infections. Ilifika place nikawa tena msick. Huyu mwenye alikuwa nyuma yangu, sister yangu na yeye. After nimelemewa, tumelemewa si wawili, madhe hana mbele ama nyuma. Madhe ndio depression namshika. Ameshikwa yani ile ya kuwa mwazimu. Amekuwa wazimu, amekuwa akizunguka. So sister yangu after nishakuwa mgonjwa, aliona ile process I think iko sawa. Hakuwa na way forward ya kutafuta pesa. Alifuata ile kamtindo
Kakwenda street.
Kakwenda street.
Kudanga.
Kudanga pia.
Pia ameingia street.
Aliingia pia kwa street.
Akiwa na miaka ngapi?
Hiyo miaka nakumbuka akifikisha hapo alikuwa around 14 to 15, yeah. 14 to 15.
Madha alijua?
Madhe alijua but ni ile like nitafanya nini, hana say, hana ringine. Mimi ndio huyo ni msick kwa nyumba, niko na watoto wangu wawili plus niko na mwenye amemfuata nyuma, huyo sister yangu na mwenye amemfuata, unaona. Mamu ndo huyo hayuko sawa. So ilibidi sister yangu naye amefuata ile ile mtindo tu bado. Katika ile harakati alikuwa anakuja saa zingine unapata kichwa inamuuma, mwili imekuwa moto. Kwanza nakumbuka akipata na client wa kwanza, ilibidi tumempeleka hosi. Na hatungempeleka hosi ya nini ya serikali, so tulimpeleka hizi zingine za kando. Tukaenda tukachora chora daktari pale, akamtibu.
Na madawa. Tulirudi na mtoto kwa nyumba. Akarudi tena safari ingine. Kurudi pale, alienda akapata mimba. Kwa ile process ya anafanya hiyo kazi. Alienda akapata mimba. Akavuka 15 years. Mtoto ako na mimba, niko na watoto wangu wawili kwa nyumba. Tuko sisi wote kwa nyumba. Nyumba ikariki. Sistangu namuelezea hivi, unapata anakutusi. Sasa ilifika pahali akaniambia, mimi kitu ya kwanza nimeacha shule, siwezi soma zaidi ya hapo. Juu hata hakuwa anaenda shule. Marafiki zangu wataniona aje? Unaona? Mtoto ile aibu hakurudi shule. Anakaa nyumbani bado. Hata saa hizi tunaongea hivi msichana ako na mimba still. Ndio anaelekea kujifungua.
Damn. Mtoto wako wa mwisho umepataje? Ako na miezi ngapi saizi ama ako na miaka ngapi?
Mtoto wa mwisho? Saizi ndio ako na mwaka 1 na miezi 2.
Huyu pia ni wa street.
Huyu pia alikuwa tu huku kando kando. But at least huyu mwenye tulipatana na yeye aliniambia ataniangalia venye kuko. Kitu ya kwanza hujaiona ukiwa desperate. Mwanaume anaingia kwa ile harakati ya ile desperation. Yes, unapata yes ndio huyu anakuambia uko sawa, but at the end of the time ukipata ile ball unapata na kubody shame. Wewe hata pahali huko umekuwa maji maji, pahali huko umekuwa hata umejaa ma stretch marks kwa mwili, umeisha value, una value yote kwa maisha. So tunapelekana wapi? Mtoto hata sio wangu. Naambia mtoto ni wangu, akwambia mtoto sio wangu. Unabaki tu pale ukiwa stranded. Msichana wako na mimba, wewe ndio huyo mtoto, mamako ndio huyo. Situation inakuwa ngumu sana. Cause hata kuongeleshana kwa ile conversation ya pale ndani inaleta shida. Msichana bado anadanga, still ile kazi tunaifanya. Nalea watoto.
As we speak, uko na watoto watatu?
Yeah.
Mamako mko wangapi wenye mamako wako nyuma yako anakutarajia? Huyu mwenye amepata mtoto na kuna mwingine tena mdogo.
Yeah.
Alafu sister yako ndio yako na mimba sasa.
Yeah. Na kuna mwingine ako nyuma yake.
Nini imekufanya unitafute? Nini imekufanya ukafeel nataka kushare story yangu na Titus?
Sababu ya kushare story yangu ni ile uchungu yenye niko nayo, na maisha pia inakuwa ngumu. At least nijiongee nione kama at least nitakuwa sawa. Kama unaona sasa hiyo kazi ili influence itoka kwa mama ikaniingia. Juu ile pesa unaona ni haraka haraka. Kutoka pale iliingililia dadangu. So hata shule kusoma inapata ni stress. So hata wenye pia wako nyuma utapata mtu ako influenced ameingia tu kwa ile kazi, unaona. Utapata wanapita kale kanjia. Upate unapata hadi community haikuoni kama wewe ni mtu tena. Community inakushame, watu wanakushame, like huwezi kaa hadi pahali. Saa zingine inabidi unajificha tu juu wewe ni shame to the community. Huwezi pita pahali wanakuongea. Huwezi enda pahali kukaa na watu wanakuongea tu. Huwezi fanya lolote, watakuongea tu. Na siwezi taka ile shame ifuata watoto. Siwezi kwenda na ile shame. Hadi my mama akienda pahali saizi inakuwa tu ni shame. Hamwezi enda fanya kila, hamwezi fanya kitu juu wanajulikana wale ni malaya wa kawaida. Wale washazoea, wale wamejigongesha washazoea. So hata kuolewa hata kukaa huwezi. Juu mwenye anakuwa unapata obvious anajua wewe kitu ya kwanza umeharibiwa, wewe ni kitu hakuna. Wewe ushakuwa ile, unaona ile nguo yenye imeraruka raruka, ushakuwa hiyo. Huwezi lipeika. Hiyo ndo ikatuma. Juu sasa imenifinyilia kabisa, nimekuwa mwisho. Saa zingine unafikiria tu commit suicide ama kuwapea dawa wote muondokee tu. Lakini kitu ya kwanza maisha yao si kama yako, unaona? Wale watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji maisha mazuri.
Damn.
Nakuwa ngumu sana.
It's okay.
It's okay. It's okay to be okay. It's not okay to be okay. Damn. Kwa sasa wewe uko kwa kudanga, mam ako hapo, sister ako ndio huyo, mdogo ndio huyo. Kuna kitu ambacho inaitwa deliverance. Kitu cha kwanza, unampenda Mungu?
Yeah.
Sometimes ukipata time unaombanga Mungu?
Yeah, hiyo mtu anaomba hata ukienda kazini inabidi unaambia Mungu, angalia, tunakuomba pahali naenda, Mungu saidia tu.
Kuna kitu inaitwa deliverance na kuna kitu inaitwa ile ya kubebanisha juu mzazi alifanya, inaingia kwa watoto, inakuwa kwa watoto wengine, inakuwa generation, inakuwa kama inherited from generation to generation. Hizo generation itakana zibrekiwe, generation yako ikuwe safi, ikuwe nzuri. Kufanya hivi peke yake, lazima kwanza maisha yako mpee Mwenyezi Mungu. Lazima ujitolee na kuamua, Mungu, mi nataka kubadilisha maisha yangu. Mimi sitaki generation yangu ikuwe kama generation ya mam, hii generation yetu. Generation yenye God umenipea, hao watoto wangu watatu, God wapee generation mpya. Mo break hizi chains. Naona? So my people are watching you. Kwa sure kuna wale wenye watakupigia kuweza kupea mawaidha, kuna wale wenye watakupigia kuweza kuomba na wewe. Wasikize, manake Mungu ameweza kuwatuma kwako pia. Wasikize tu.
Yeah.
Na wale watakuwa pia na ukora, unajua wewe umekaa street, unajua mtu anakuambia ukweli na mtu anakuambia uongo, sawa?
Yeah.
So also unasikiza ukiwa very sensitive, sawa?
Yeah.
Pia unaambia Mungu nisaidie, sawa?
Yeah.
Kitu kingine, deliverance sometimes, kujiombea sometimes ni inaanzanga in a way that unafunga na kuomba, unaamua mi leo nitafunga chakula ya mchana, sitakula, na hata uambie mtu. Unafunga, unaambia God, hii time mazee napitia hii na hii, hii kufunga yangu yenye nimefunga na break kitu fulani, imagine it will work. Okay?
Yeah.
Mimi sio mzuri sana machoni pake Mwenyezi Mungu. Na hata watazamaji wangu wote si ati ni wazuri sana machoni pa Mwenyezi Mungu. Lakini niko sure kwamba kile tunachouliza kwake Mwenyezi Mungu, definitely hakuna siku anaangushanga mtu. Okay? Ukimwambia nataka kukuwa tajiri, basi anza kuact like tajiri. Ukiambia Mungu nifungulie milango yangu iliyofunguka, na kwa kweli asikie, isiye tu ile ambayo Mungu nifungulie, una insist, kwa kweli atakusikia, alright?
Yeah.
Na hakuna kalenda yenye inakuanga mzee mbele ya Mungu. Kalenda zote ni mpya. Na labda na update kalenda yako, sawa?
Yeah.
So usikufe moyo, kaza kamba. Wewe unaweza taka kutoka street?
Hiyo kazi naweza taka kutoka.
Ni lazima ulale na mwanaume? Ni lazima? Okay. Kuna ile kitu inaitwangwa urge. Unasikia, "Mimi nisipolala na mwanaume na feel nimemiss hii kitu."
Sasa pale si eti ile kumiss, ile unafanya out of desperation.
Okay.
Out of hauna.
Okay.
Unaona? Juu unaona kitu ya kwanza mtoto akikulilia. Imagine mtoto akiamka usiku anakuambia, "Mom, niko njaa." Na hauna cha kumpea.
Hauna cha kumpea.
Hiyo kitu inakupea stress sana. Ama "Mom, kuna baridi. Mom, mbona mbwa zinabweka nje?" Yule mtoto hana ile ya kuelewa tuko nje. Yule mtoto hana cha kuelewa, hakuna ya kulipa rent. So mtoto ako ile ya nitaipata. Mtoto lazima umpe chenye anaitisha. So ile kazi hatufanyangi juu ati unataka ama mwili inataka. Ile unafanya juu unataka kupea watoto maisha.
Sio mwili.
Sio mwili. Unataka kuwapea maisha.
So meaning si lazima uweze kukaa pale.
Sio lazima.
Unaweza taka kufanya kazi yako mwenyewe.
Naweza taka kufanya kazi yangu mwenyewe ili niwalishe, niwavishe na niwarudishe shule.
Wewe mwenyewe ushaifikiria kufanya nini kwa maisha yako?
Kwa maisha yangu, mimi juu sikuwa na kulipia yoyote. Okay, kitu ya kwanza chenye nilikuwa nafanya ni kujifunza kusuka nywele. Na nilikuwa najifunza na vichwa za wale wenzangu ama watoto. Hiyo tu ndio kosi yenye najua. Hizi zingine sikupata wa kunilipeleka ama wa kunilipia.
Mtu akikuuliza leo hii, wewe unataka kufanya nini kwa maisha, utamjibu?
Kwa maisha yangu yenye naweza taka kufanya ni hiyo kushuka.
Ndio ulee watoto wako.
Ndio ni at least nilee watoto. Unaona, by the time ile ya kushuka pale, ukiwa na kazi pale, utaweza kununua wale chakula, utaweza kulipa rent na utaweza kuwanunulia mavazi. At least wasifanye yenye ninafanya na mtu asikuja kurelate nyuma nyuma. Unaona, unapata kuna magonjwa kule ndani unapigana nayo, but ukifika kwa nyumba ukiangalia wale watoto, hiyo kitu inakuuma na inakuumiza kabisa. Huo ombi langu tu ni ningekuwa na kazi, wale watoto at least wangerudi shule, ningewanunulia mavazi na chakula. Hata saa hizi wako tu huko nje wanazurura tu, wanaduru kutafuta chakula, kutafuta unga pale watapata.
Anyway, itakuwa sawa.
Amen.
Mwamini ya Mungu, okay? Nataka kwa watu wenye wanakutazama utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo atapata kwa ile nambari ya simu, and then mtaongea na wao, wataona mahali pa kukusaidia. Sawa?
Yeah.
Nipe nambari yako ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0793 48 64 32.
Rudia tena.
0793 48 64 32.
Majina?
Majina italeta Monica Wangari Wanjiru.
Monica.
Yeah.
God akubless.
Amen.
To my people, imekuwa so amazing kuweza kusikiza Monica kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa one of the story ambayo ni very sad kupata mzazi na watoto wake wote wameingia katika kazi ya kudanga. Some of these stories, they are more of life is spiritual because familia mzima inajikuta iko kwa kazi ya kudanga na tisha kidogo. Ameweza kutupea nambari yake ya simu. Kama una feel kuna lolote, kuna chochote unaweza taka kusimama nao kwenye hii safari, bila shaka ndio hiyo nambari yake, na niko sure kwamba leo hii usimhukumu, because as usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Ukiwa na kitu ambacho una feel kwamba Titus ningetaka sana kuweza kufuatilia, bila shaka nambari yangu ya simu nakupea ni 0748 12 45 97, majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Unaweza nitumia ujumbe mfupi pale kwenye WhatsApp ama pia unitumia story yako niweze kusikiza jinsi nimeweza kumsikiza Monica. Na kama uko na lolote chochote, any information, kuna kitu unataka kufanya na unataka kuweza kuthibitisha, bila shaka hiyo ndio nambari yangu. Asanteni sana. Nambari yake Monica nimeweza kuwaekea. Reach out to Monica kwa lolote lile, simameni na yeye. Asanteni sana watu wangu, God awa bless, God awazidishie until tutapokutana kwa next video. Kwa heri.